Si mara nyingi kuona mwenye ulemavu hasa wa macho akifanya shughuli zinazohitaji uoni thabiti, mathalan ufundi. Lakini hili limewezekana kwa Honorat Ngowi, fundi na mwalimu wa kompyuta katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Safari ya Ngowi mwenye ulemavu wa macho hadi kufikia ualimu chuoni hapo imegubikwa na milima na mabonde lukuki kutokana na wengi kukosa imani kuwa mtu mwenye hali kama yake angewezaje kufanya shughuli hizo. Hata hivyo, Ngowi hakuzaliwa akiwa na hali hiyo. Kwa mujibu wa simulizi yake, alijikuta na upofu alipokuwa darasa la pili katika mazingira ya kutatanisha. Gazeti la Mwananchi limefanya mahojiano na mwalimu huyo ofisini kwake jijini Dar es Salaam. Anasema juhudi za kulisaka tonge ndizo zilizomfikisha katika nafasi aliyonayo sasa. Na kulingana na Ngowi, hatua aliyofikia imechagizwa na kufuta dhana ya udhaifu na kujinyanyasa kutokana na ulemavu wake.
Changamoto ya uoni kwa kweli sikuzaliwa nayo, ilinipata nikiwa darasa la pili, nikiwa tu shuleni, macho yakaanza kuona kama mchanganyiko wa rangi, mistari mistari tofauti tofauti, sasa ikiwa inapita inajichanganya changanya mbele yangu. Sasa nikafikiri labda kama ni ukungu hivi au ni mtu kaniwekea kitu, ila kila nikifanya hivi sioni tena, sioni. Yaani ikabidi nisugue sugue macho hivi, lakini sasa kila nikisugua sioni jambo likiisha. Nikakaa kinyonge. Bahati nzuri siku hiyo shule niliyokuwa nasoma nilikuwa na kaka yangu anasoma hapo hapo. Basi nilipopata kuweza kuitoa taarifa ni pale ambapo mwalimu aliniita, Honorat, naomba uniende pale nyumbani. Yaani wakati anataka anitume. Nikamwambia mwalimu, sioni. Unaniambiaje? Nikamwambia sioni. Uoni nini? Alishtuka naye kidogo. Nikamwambia macho yangu hayaoni. Naona nimezuiliwa zuiliwa na vitu mbele yangu, kila nikivitoa havitoki. Akaniambia basi subiri hapo. Wakawa kwenye kikao, basi akatoka, nikamwelezea hali halisi, akaniambia msubiri kaka akija hapa uende naye nyumbani. Lakini akawa anachelewa. Walivyoruhusiwa kutoka, ikabidi mimi nivae tena ujasiri tu, enda mdogo mdogo, tembea taratibu taratibu ili niweze kuondoka katika eneo la shule. Alafu bahati mbaya nzuri zaidi, hakuna mwanafunzi aliyejua, na pia mimi nilivaa ujasiri tu na sikutaka hata mwanafunzi ajue, kwa sababu niliona kama watanicheka hivi. Basi nikaenda, tulikuja kukutana na kakangu, alikuja kunikuta baadaye sana, baada ya kuambiwa sana mwalimu, mdogo wako haoni, mkimbilia haraka. Nilimwambia kusubiri hapa, lakini sijui kaondoka. Kwa hiyo nisaidie mkimbilie, unaweza ukakutana naye njiani. Basi nilipofika nyumbani nikawaeleza, akaja akanikuta kabla hata sijafika nyumbani. Nilipofika nyumbani nikawaeleza wazazi. Kesho yake tu baba akaanza kufanya mchakato wa kunihangaikia matibabu. Yaani mimi kama Louis Braille, yani alianzisha maandishi ya Braille. Sasa kesho yake baba akanipeleka, yani baba alinihangaikia sana kwa ajili ya kupata matibabu, lakini mwisho wa siku kaambiwa, bwana, TANESCO imekuondolea umeme. Nikawa tena sioni kabisa. Kadiri siku zilivyokuwa zinaenda, ndio nikawa sasa najichanganya na marafiki zangu wengi tu, changanya changanya, nikaja nikaingia kwenye ufundi wa kujaribu sasa kutengeneza simu. Baadaye sasa ndio nakuja kusikia kwamba mtu asiyeona anaweza kutumia kompyuta.
Wewe ulisikia wapi hiyo ya asiyeona?
Ndio nikaja nikaingia. Kuna kweli sio kwenye redio. Mimi nilisikia kuna jamaa yangu tu akaniambia, wewe si una utaalamu wa kutengeneza simu? Nikamwambia ndio. Bwana, Open University nasikia kuna mafunzo ya kompyuta tena ingekufaa kweli. Naonekana tena wewe unataka kuifahamu teknolojia, hebu nenda pale kamtafute mtu anaitwa Dr. Mnyanyi. Ni mtu tu aliniambia hii taarifa alafu basi nikaja kiuoga uoga Woga woga, basi nikafanikiwa kukutana naye, ndio akaniunganisha kwenye hayo mafunzo. Basi na mimi nikaanzia kutokea hapo, kutoka kwenye TEHAMA. Sasa baada ya kupata zile basics, nikasema aha, ufundi wa simu sasa nafikiri sasa niweke pembeni. Nikajiendeleza sasa kielimu na nikaja ku apply sasa chuo kwa kutumia kwanza ule msingi wa nini, wa ICT.
Basic.
Ndio.
Sawa kabisa.
Lakini baadaye ndio nakuja kupata kuajiriwa hapa kama mwanafunzi na kama mwalimu wa TEHAMA kwa wasioona, lakini nikiwa naendelea na kozi ya wanafunzi wa social work
Sawa, wa ngazi gani?
ya diploma.
Aha, sawa.
Ndio.
Na so far una familia sasa.
Ndio.
Ni familia umeanza kuwa nayo kwa kipindi gani tuseme, na ni familia inahusisha na mke, watoto nini hivi?
Naam, ni na mke na watoto, na ndio inahusisha hivyo, ni familia yangu ina mke na mtoto na watoto, na wao wanasoma pia kupitia ajira yangu hii ya walimu wa TEHAMA.
Ulikuwa nao kabla hujaanza hapa ajira?
Of course nilikuwa nao kabla. Nilikuwa nao kabla, lakini unajua ukishakuwa tena una kakitu mkononi kakushikilia, unaweza ukawa unajidai. Kwa nini nasema hivyo? Mimi nilivyojifunza basic ya ICT, kama nilivyosema kwamba ni sikuishia hapo, nilijiendeleza na kujiongeza kwa namna moja au nyingine. Sasa nikawa nafundisha wanafunzi, no, sio wanafunzi in such. Sasa kipindi kile nilikuwa sifundishi wanafunzi, nilikuwa nafundisha sasa waajiriwa wasioona. Sasa nikawa nafundisha ni kama ile wanaanza private school, eh? Sasa mimi nikawa nafanya private teaching kama mwalimu wa kujitegemea. Mwalimu ananiambia njoo nifundishe, basi ananilipa, na nimewafundisha mpaka walimu au wafanyakazi wa serikalini ambao wanafanya masters, waliokuwa wanafanya masters vyuo mbalimbali kama SECOM. Nina wanafunzi niliokuwa nawafundisha pale, lakini kulikuwa na wanafunzi waliokuwa wanasoma UDSM na DUCE, nao nilikuwa nawafundisha, na walimu waliokuwa kazini na waliokuwa wanajiendeleza pia. Kwa hiyo nikawa nawafundisha kama mwalimu binafsi. Kimemkataa mwanafunzi kwa sababu anatumia smartphone ina programu ya sauti, alafu anatumia braille. Anawaambia sioni, wanasema kwamba hapana, wewe umetumwa kutupeleleza. Inakuwaje mtu usiyeona unatumia smartphone? Kile chuo mpaka nilipigiwa mimi simu kuthibitisha zile taarifa. Nimewathibitishia kwa maandishi kabisa, na nikajitolea mimi nikasema nitamsaidia kutranscribe, kubadilisha hayo maandishi ya braille kuja kwa maandishi ya kawaida ili muweze kumsahihishia kama ni coursework au nani zake, examination zake, testi zake zote. Lakini bado imekuwa ni swala gumu. Ni chuo kimoja kiko hapa hapa Tanzania na kiko hapa hapa Dar es Salaam. Hii changamoto napambana nayo tangu wiki kadhaa zimepita, kumsaidia yule mwanafunzi aweze kuhudumiwa kawaida, lakini wameishia kumwambia kwamba wewe umetumwa kutupeleleza, kutuchunguza. Haiwezekani mtu asiyeona kutumia simu smartphone ili hali huoni.
Simu.
Kwa hiyo hili jambo hili sisi wenyewe wasioona tusiwe wanyonge wala tusikatae. Na ndio maana hata wanafunzi wangu hapa Open nazidi kuwajengea mazingira ya kwamba kwanza tupambane. Tupambane kweli kweli, kwa sababu hata jamii yenyewe bado haijawa na imani na sisi. Niombe pia serikali itambue hili. Hapa Chuo Kikuu Huria tupo, mafunzo haya yapo, yanatolewa, Itoe basi hata support kwa upana zaidi. Imetuwezesha kweli baadhi ya kompyuta, lakini itoe pia kwenye upande wa ajira. Kwa kweli ajira hii, mi niseme sasa, nizungumze kidogo hapa kwenye ajira. Kwenye ajira jamani, mi sijaajiriwa na serikali. Sijaajiriwa na serikali. Ni Open University peke yake ndio iliyoniamini kuniajiri mimi kutoa elimu hii au kutoa mafunzo haya. Kwa maana hiyo, wafanyakazi, wasio wafanyakazi, wanafunzi, wasio wanafunzi wapo hapa kwa ajili ya kusoma hii TEHAMA. Lakini cha ajabu zaidi ni kama pale niliposema, inatoa bure kabisa mafunzo haya.
Mimi naitwa Dr. Lilian Mutalemwa, ndio mkuu wa kitengo hiki cha Assistive Special Technologies au kwa Kiswahili tunasema teknolojia saidizi, ambao hapa hasa focus yetu ni kufundisha watu wenye ulemavu na mahitaji maalum kama vile watu wasioona au watu wenye changamoto za ulemavu wa kusikia, yani viziwi. Tunawafundisha matumizi ya teknolojia ya TEHAMA. Kitengo hiki kilianzishwa na chuo hiki cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii ambayo ni jumuishi, tunakuwa tunaleta maendeleo, tunawawezesha vijana kuwa na taaluma ya TEHAMA, lakini hatuwaachi nyuma wale wenye ulemavu. Kwa hiyo kitengo chetu hiki tunao hapa wanafunzi ambao ni viziwi, tunawafundisha jinsi ya kutengeneza kompyuta, na pia tuna wanafunzi ambao wana tunasema wasioona, wenye ulemavu wa uoni, wanajifunza kutumia kompyuta. Anakuja hapa mwanafunzi anajifunza na anapata uwezo na ujuzi wa kutumia kompyuta vizuri kabisa, akaweza hata kufanya research kwenye mtandao, akapata taarifa, akaandika report na akaipresent report yake vizuri tu, pamoja na kwamba ana changamoto hiyo. Kwa hiyo pia tunawafundisha na kutumia smartphone. Anakuja mwanafunzi ambaye ana ulemavu wa uoni, lakini tunamfundisha anaweza kutumia smartphone na tablet, akawasiliana vizuri kabisa na watu kwa kutumia simu yake, pamoja na kwamba ana changamoto hiyo. Na pia hapa kwetu tuna jambo letu moja zuri sana tunalipenda kulisema, tunalolifanikisha ambako sehemu zingine bado wako nyuma kwenye kulifanikisha hilo. Nalo ni tunaweza kutumia teknolojia kufanya mtu mwenye changamoto ya uoni, mtu asiyeona na kiziwi wakawasiliana vizuri kabisa bila kuwa na changamoto yoyote kwa kutumia teknolojia. Kwa kawaida ukimweka mtu asiyeona na kiziwi, kwa sababu ya zile changamoto zao, unakuta wanashindwa kufanya mawasiliano ya moja kwa moja, kwa sababu mmoja anahitaji kusikia sauti ili awasiliane na mwingine anahitaji kuona lugha ya alama aone ili aweze kuwasiliana. Kwa hiyo ukiwakuta wamekaa pamoja, asiyeona na kiziwi, ni ngumu kuwasiliana. Lakini sisi hapa tunazo projects tunazifanya, team members, unakuta team member mmoja yeye ni mtu asiyeona na team member mwingine ni kiziwi, lakini wanawasiliana vizuri, wanapeana maelekezo, wanashirikiana na wanafanikisha ile project vizuri kabisa bila shida yoyote. Kwa hiyo tunatumia teknolojia ya TEHAMA kufanikisha mambo mengi tu kwa vijana na hata watu wazima wenye changamoto hizo.